Karibu katika kipindi cha Saa ya Urithi wa Wokovu na Uzima wa Milele. Kipindi hiki kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Pascal Linus Mjilye wa kanisa la EAGT Bethlehem.
Sasa nisome neno la Mungu katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 na mstari ule wa 28. NJOONI kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mzigo wa Yesu unabebeka, maana ni mwepesi. Sema amen. Ukisoma katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza, maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Leo nitahubiri kwa kutegemea maandiko tu haya mawili, na uponyaji utakuwa unakufikia popote pale ulipo. Nasema na uponyaji utakuwa unakufikia popote pale ulipo. Unajua, mtu ambaye ameshiba hana njaa, hawezi kuona umuhimu wa chakula. Biblia inasema nafsi iliyoshiba hukinai sega la asali, lakini nafsi yenye njaa hata chakula kichungu huona kuwa ni kitamu. Unajua wewe kwa sababu una afya unaweza ukabeza jitihada hizi za mkutano, ni kwa sababu tu una afya. Unaweza kutembea, unaweza kuruka, unaweza kufanya mambo yako bila tatizo. Lakini kuna mtu ambaye hivi tunavyozungumza amebanwa kwenye kona ya mateso, kwenye kona ya majaribu, kwenye kona ya magonjwa, kwenye kona ya balaa. Ndoa haina amani, ndoa imejaa vurugu, kuna magomvi, biashara haifanyi vizuri, watoto hawafanyi vizuri darasani. Mtu wa aina hiyo ukimuuliza kwa habari ya mkutano huu na thamani yake, atakwambia. Sema amen, haleluya. Yaani mtu ambaye yuko kwenye mateso ndio anaweza akaelewa lugha ya mkutano huu na tafsiri ya mahubiri haya. Kama unanielewa punga mkono namna hii, haleluya. Biblia inasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, alafu nitawapumzisha, asema Yesu Kristo Mwokozi. Nitawapumzisha. Watu duniani mambo yote yanayowasumbua yanawasumbua kwa sababu wanatafuta pumziko. Ukimwona mtu halali, anaamka usiku wa manane, anapanda lori la mnadani, anaenda mnada wa mbali, amepanda lori pamoja na mizigo, anatafuta pumziko kwa sababu anadhani katika kufanikiwa kwake kibiashara anaweza akapata pumziko. Kuna watu wanakesha wakinywa pombe baa, anabadilisha pombe hii Anakunywa na pombe ile, anahama kutoka pombe ile anaenda nyingine. Juhudi zote hizi za kuhama kutoka kwenye Diamond kwenda kwenye Keivanti, akatoka hapo akaenda kwenye nyumba ya mama Kayai pale akanunua gongo, ni kwa sababu anatafuta pumziko, anatafuta raha. Na kwa bahati mbaya, juhudi zote za mwanadamu anazofanya chini ya jua, mhubiri anazitamka na kuzitaja kama ubatili na kujilisha upepo. Yaani juhudi zako zote ni kujilisha upepo. Hakuna mwanaume duniani aliyewaahidi watu kuwapa raha. Mtume Paulo hakuahidi kabisa kwa kinywa chake. Tangu mwanzo wa kitabu cha Mathayo mpaka Ufunuo, hakuna mtume wala nabii wala mtakatifu wala mtu yeyote mwenye haki aliyetoa ahadi ya kuwapa watu raha. Ni mmoja tu, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, anaitwa Yesu Kristo. Sema ame haleluya. Huyo ameahidi kukupa raha, na jioni ya leo amekuja na furushi ambalo limesheheni raha, limesheheni pumziko, limesheheni amani, limesheheni uponyaji, limesheheni uzima, limesheheni afya, limesheheni mafanikio. Jana niliwaambia Yesu alinitokea nikiwa ibadani Jumapili saa 5 inaelekea saa 6 za mchana, akanikabidhi furushi kama kiroba kikubwa. Kwa wale ambao wamewahi kuchimba madini Mererani, madini yanapotoka kwa wingi yanabebwa kwa kiroba. Sasa alikuja na kiroba kimejaa thamani ya utajiri usiopimika, ambapo hesabu yake haipo duniani. Akanikabidhi, akaniambia ni urithi, nimekurithisha, nenda ukawaite na wengine waje warithi. Na ndani yake ule utajiri kulikuwa na furaha, kwa sababu maisha yangu yote tangu siku zile hata siku ile napokea kile kifurushi, sikuwahi kupokea furaha ya ajabu kama hili. Sema ame haleluya. Jioni ya leo kuna watu watapokea kifurushi hicho, kwa sababu aliyenituma yuko pamoja nami hapa, yuko tayari kama alivyoahidi. Yeyote atakayeitika wito huo anayo nafasi ya kupokea sehemu ya urithi katika watakatifu, na useme amen. Ndani yake katika lile furushi kulikuwa na uponyaji, kwa sababu ndio wakati ambapo nilisikia mwili wangu umekuwa huru, umekuwa mwepesi, umeachiliwa huru. Hivi unaelewa, unaweza ukawa unatembea, lakini kwenye mwili wako kuna kitu hakiko sawa. Kuna namna ni kama kuna jiwe lipo kwenye mwili wako, kuna namna ni kama kuna gunia umelibeba. Siku ile mwanaume huyu aliponitokea na kunipa furushi lile, kitendo cha kuligusa lile furushi, kwanza nilisikia mwili wangu umekuwa mwepesi. Hii ni injili ya Yesu Kristo iletayo amani, iletayo furaha, iletayo pumziko, iletayo raha ndani ya moyo. Hutaipata amani hii popote. Yesu alikwisha sema, amani yangu ninawapa, na amani hii ninayowapa hamtaipata ulimwenguni.
Hii ni ya tofauti, hii ni ya kipekee, inakupa furaha. Walioinama inawafanya wanainuka, waliopindana wananyooka, waliokaa na magonjwa miaka yote wanapokea uponyaji. Hivi ninavyohubiri, kuna mtu anapona saa hii, kuna mtu anafunguliwa sasa, kuna mtu anatoka kwenye mateso, kuna mtu anatoka kwenye dhiki yake. Hautabaki kama ulivyo. Kama ukikubali na kutii, utakula mema bila kujali unatokea ukoo gani. Huyu Yesu hatatazama unatokea wapi, bila kujali unaumwa tatizo gani. Yesu ataangalia ukubwa wa tatizo lako, bila kujali umeambiwa nini na madaktari. Yesu yuko hapa, daktari mkuu. Unajua, sikiliza. Kwa hiyo hata wakati ule nimefanya maamuzi ya kuokoka, nilikuwa najiona mimi ni maskini nisiye na kitu, ninaabudu, ninanena kwa lugha, lakini najiona ni maskini asiye na kitu. Sasa unajua nini kilitokea mpaka nikaondoka katika hali ya kuamini katika umaskini, nikaingia katika hali ya kuamini katika mafanikio? Ni siku ile mwanaume huyu aitwaye Yesu aliponitokea, ndipo historia yangu ilipobadilika. Ya. Mtu mmoja apige kelele aseme, Yesu nitokee. Kila wakati Yesu anapokuwa mbali na maisha yako, mambo yanakuwa magumu. Kila kitu kinakuwa kigumu, kila kitu kinakuwa kiwezekani. Biblia inasema kwake hakuna lisilowezekana. Mwanaume huyu alitembea juu ya maji, manake alivunja kanuni za mvutano. Mwanaume huyu aligeuza maji yakapata kuwa divai njema wakati watu wameishiwa. Manake Yesu Kristo ni Bwana wa viwango, ni Bwana wa viwango. Ukishakuwa na Yesu unatembea kwenye viwango vya ubora. Maandiko yanasema aliwalisha watu 5,000 kwa mikate 5 na samaki wawili. Manake huyu anaitwa Bwana wa utoshelevu. Na ndio maana Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Manake ni utoshelevu wangu. Yeye ni utoshelevu katika ugonjwa wako. Huna haja ya kuangalia wanadamu. Kama madaktari wameshindwa, Yesu ni utoshelevu. Atakupa afya kamilifu, atakuponya uponyaji mkamilifu. Siku ile aliponitokea na kunipa lile furushi, aliponikabidhi, kuna nguvu iliniingia, kuna roho iliniingia. Ile roho iliponiingia, nikaona ile roho nyingine iliyonifanya kunikandamiza, iliyonifanya mnyonge, iliyonifanya maskini, iliyonifanya nijione fukara, nisiye na kitu, nikaiona inatoka. Halafu ile nyingine inaingia. Hiyo inayokutesa leo inatoka, na ile yenye uzima itaingia leo. Arapakatoramasha. Piga kelele, sema yeah! Ikatoka. Mwambie mwenzako ikatoka. Alafu unajua Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Alafu maandiko yanasema imani ni kuwa na uhakika. The assurance ni uhakika. Yaani kama unaumwa huko pale, hivi ninavyozungumza tayari unauona uzima wako, tayari unauona uponyaji, tayari unaona afya, tayari unaona kuwa mwepesi. Dunia hii ambayo tunaishi, tunatembea, Tunalala, tunaamka, tunatoka na kuingia, imejaa mateso, imejaa tabu, imejaa mambo ya huzuni, imejaa mambo ya kukatisha tamaa. Ndio maana watu wanafika hatua wanajinyonga, wanakunywa sumu, kwa sababu kuna matatizo dunia hii yanayolemea watu, yanayochosha moyo, yanayovunja moyo, yanayokatisha tamaa. Ashukuriwe Bwana, amesema niko hapa, niko tayari, yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Nitapokea mizigo yake, nitamwondolea mateso yake, nami nitampa pumziko. Wangapi wanatazamia pumziko leo? Sasa sikiliza, pasipo imani haiwezekani kupata pumziko, na pumziko hili linatolewa bila mipaka, bila kujali unahitaji pumziko la aina gani, la kiwango gani, la levo gani, la thamani gani. Unahitaji pumziko la ndoa, linapatikana kwa Yesu. Unahitaji pumziko la kibiashara, linapatikana kwa Yesu. Unahitaji pumziko la afya, linapatikana kwa Yesu. Unahitaji pumziko la mwili wako uliochoka. Jana mmoja alinipigia simu juzi akaniambia, mchungaji, nisaidie kuniombea sana, kwa sababu nasikia mwili wangu unachoka sana, unachoka sana, halafu unaishiwa nguvu. Kwa Yesu lipo pumziko. Isipokuwa sasa yeyote ajaye kulitafuta pumziko hili ni lazima aje kwake kwa imani, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na ngoja nikufundishe kidogo kwa habari ya imani. Imani ni kitu gani? Imani ni uweza wa kiungu ambao Mungu huachilia katika moyo wa mtu mwenye mateso, mtu mwenye tabu, mtu mwenye dhiki. Anauachilia ule moyo na nguvu ya kiungu ili msaidie kumwamini Mungu pasipo kuzuiliwa na sababu za kibinadamu. Yaani imani ni uweza wa kiungu, ni uweza wa Roho Mtakatifu unaomsaidia muamini kumwamini Mungu katika mambo makubwa bila kuzuiliwa na sababu za kibinadamu. Hiyo ni moja. Lakini mbili, imani ni fedha ya ufalme wa mbinguni. Ukitaka kufanya biashara na watu ni lazima uwe na fedha. Huwezi kwenda kwenye duka la Mchagaa pale au la Mpare bila pesa akakuelewa. Sasa fedha inakupa kibali cha kuchukua bidhaa yoyote katika duka la muuza duka. Imani ni fedha ya ufalme wa Mungu, kwa sababu pasipo hiyo hutanunua chochote kwa Mungu aliye hai. Hiyo ni tafsiri kwamba hutapata uponyaji pasipo imani, hutapata amani pasipo imani, hutapata furaha pasipo imani, hutapata amani kwenye ndoa yako kama huna imani, kwa sababu imeandikwa, pasipo imani haiwezekani. Kama jinsi ambavyo pasipo fedha haiwezekani kulamba sukari ya Mchagaa. Huwezi, hata pipi upati. Wangapi wananielewa vizuri? Unaposoma katika kitabu kile cha Isaya, Isaya 55 mstari wa kwanza, Biblia inasema, haya njooni mnunue, mnunue vitu vilivyo vitamu pasipo pesa. Hivi uliwahi kutafakari hilo andiko? Ununue pasipo pesa. Yaani Mahali popote penye neno nunua ni tafsiri tubadilishane. Manake kuna kitu utampa ili akupe kile unachotaka. Ndio maana ya kununua. Sasa anasema utanunua kitu kilicho kitamu, maziwa na asali, lakini si kwa fedha. Ni kitu gani hicho ambacho Mungu anataka? Kwa hicho ununue vitu vitamu, sio fedha, ni imani. Piga kelele, sema imani. Hii ni tafsiri kwamba mwenye imani, kama jinsi ambavyo unapaswa kuwa na uhakika, kama jinsi ambavyo mtu mwenye pesa. Hivi kwa mfano mimi hapa mfukoni nina hela, nina hii shilingi 3,000, sawa? Nauli ya kwenda mjini Arusha ni shilingi ngapi? 3,000, si sawa? 3,000. Hivi napoenda pale stendi ya Kia kusubiri Costa inayotoka Moshi kwenda Arusha, nina wasiwasi, nina mashaka kwamba labda ile Costa itanikataa, au labda yule konda atasema mimi sitaki pesa yako. Naendaje pale? Naenda na uhakika, kwa sababu ninayo pesa inayotosha nauli ya kwenda Arusha. Biblia inasema kuwa na imani ni kuwa na uhakika, kama mwenye pesa anavyokuwa na uhakika ya kupata chochote dukani, mwenye imani ana uhakika wa kuponywa, wa kufunguliwa, wa kubarikiwa na kupata chochote kwa Mungu aliye hai. Aya, aliyenielewa pia kile sema amen. Sikiliza, kama ndani yako unayo imani na una matatizo, umechagua mwenyewe kubaki kwenye matatizo. Ni sawasawa na mtu mwenye pesa. Hivi maziwa yatamfuata nyumbani hata kama ana pesa? Si lazima atoke ayaendee na pesa zake, atayapata. Sasa imani bila hatua, utabaki kwenye shida. Sema amen, haleluya. Imani ni fedha ya ufalme wa Mungu. Ukiwa na imani utapata mahitaji yako yote. Na hivi ninavyozungumza, walio na imani wameshapokea uponyaji, wameshapokea afya, wamepokea uzima, wamepokea baraka, wanaiona njia ya kutoka kwenye matatizo yao. Yaani hivi ninavyozungumza, wamejipanga kwenye dirisha la duka la Mungu, wako tayari kuchukua bidhaa. Sema amen. Sasa ngoja nizungumze vikwazo vya imani. Na hapa nitazungumza kikwazo kimoja, kikwazo cha imani. Hivi unafikiri kwa nini Mungu huyu tunayemhubiri ana uwezo wote, ana nguvu zote, ana mamlaka yote, ana uzima wote, lakini bado watu wanaumwa? Kuishi jirani na hospitali haikugarantii wewe kuwa mzima. Hata kama unaishi nyumba moja na daktari, hivi leo unaweza ukaumwa. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu kuna vikwazo vinavyozuia watu kufunguliwa, kuponywa, kutakaswa na kuondolewa matatizo yao. Leo nitazungumza kikwazo kimoja hatari sana cha imani. Kama uko tayari kusikia kikwazo hicho, punga mkono hivi. Kama uko tayari kusikiliza hicho kikwazo, punga mkono hivi. Kila mmoja punga mkono namna hii, uliye tayari. Sasa nisikilize. Kikwazo cha kwanza kabisa Kinachozuia watu wengi kushindwa kuponywa, kushindwa kufunguliwa na kubaki kwenye mateso yao ni macho na mazingira. Sema macho na mazingira. Unajua, unaweza ukasema hau macho yanaweza kuwa kikwazo cha imani. Nitakufundisha macho yana maana gani, yana tafsiri ipi? Macho ni uwezo wa kuona. Macho ni uwezo wa kuona mazingira. Mazingira ni kitu gani? Mazingira ni kila kitu kinachowazunguka wanadamu. Na kwa kawaida kuna aina kuu mbili za mazingira. Aina ya kwanza ni mazingira rafiki wa binadamu kama miti, mito, maziwa, bahari na mambo mengine. Lakini vile vile kuna aina ya pili ya mazingira, ni mazingira hatarishi. Kwa mfano, unaishi mabondeni, mahali ambapo ni mapitio ya maji. Hapo unaishi karibu na mazingira mabaya. Unaishi karibu na jalala. Jalala hilo linatoa mafuriko ya nzi, na nzi hao wanatoka jalalani, wanakuja kufanya ziara kwenye vyombo vyako vya kupikia. Umetenga chakula, wanakuja. Hayo ni mazingira hatari. Sasa basi, mwanadamu ana aina mbili za mazingira, hatari na rafiki. Lakini katika hizo aina mbili za mazingira kuna aina mbili tena za mazingira hayo hayo, yaani mazingira ya kimwili na mazingira katika ulimwengu wa roho wako. Sema amen. Sasa katika ulimwengu wa kila mmoja kuna mazingira. Kuna mazingira hatari. Kwa mfano, unaumwa, huwezi, umeambiwa una tezi dume, na hilo tezi limegeuka kuwa kansa. Hayo ni mazingira hatari katika ulimwengu wako wa roho. Uko kwenye ndoa, mume wako amekuwa kichaa, kichaa wa usaliti katika ndoa yako. Anatembea na wanawake mbalimbali njia panda, akienda Arusha na wanawake, akisafiri kwenye basi anatafuta wanawake. Tayari hayo ni mazingira hatari. Unaanza kuona wasiwasi, mwanaume huyu ataniletea ugonjwa, yaani sijui kama nitakuwa salama. Hayo ni mazingira hatari. Umekuwa maskini, tena ulizaliwa hivyo katika kaya na jamii maskini, huna kitu, nyumba za kupanga, kodi unapata kwa mateso, kwa manati, yani mpaka upate kodi. Yani wewe unatembea na madeni ya kodi. Hayo ni mazingira hatari. Sasa inawezekana uko hapo umezalishwa, una watoto wanne, kila mtoto ana baba yake, na hao wote uliozaa nao umezaa na vichaa wasio na heshima, wasio na habari na watoto, wana habari na ulevi na maisha yao ya anasa. Umebaki na mzigo wa watoto, haujui ada utapata wapi, mavazi utapata wapi, chakula utapata wapi.
Nyumba ya kulala na kuishi na hao watoto hujui. Hayo ni mazingira hatari. Unaanza kumwona shetani anakuambia jiuze. Utaishije sasa na hao watoto? Hata Mungu anaona. Sasa nisikilize. Tatizo lolote ulilonalo, shida yoyote ulionayo, mateso yoyote ulionayo, ni mazingira yako, na hayo ndiyo kikwazo cha imani yako. Sasa basi, ikiwa utayaruhusu macho yako yaangalie hayo mazingira hatari yanayokuzunguka, yaani macho yako yakaanza kukodolea umaskini wako, yakaanza kukodolea magonjwa yako, yakaanza kukodolea taarifa za madaktari juu ya huo ugonjwa, ukaanza kuangalia familia yako, ukoo uliozaliwa ni ukoo maskini. Sasa kama utayatazama mambo hayo, uwe na uhakika tarajio lako, imani yako na lile tumaini la kufanikiwa kutoka katika hilo tatizo litaanza kutoweka. Biblia inasema Yesu akawaagiza wanafunzi wake akasema, tangulieni mvuke ng'ambo, wakati mimi nawaaga makutano. Maandiko yanasema wanafunzi walikuwa hawataki, lakini Yesu akawalazimisha, wakaamua kwenda kishingo upande. Wakapanda kwenye mtumbwi, wakaanza kuvuta makasia, wanavuka ng'ambo. Biblia inasema wakakutana na upepo wa mbisho, wakavuta makasia hata usiku wa nne, zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akitembea juu ya maji. Na wasomi wanasema zamu ya nne ya usiku inaweza kuwa kati ya saa 9 mpaka saa 10 alfajiri. Hiyo ndio zamu ya nne ya usiku. Eleo waliambiwa wavuke ng'ambo jioni saa 12 kama saa hii. Saa 1 wanavuta makasia, saa 2 wanavuta makasia. Inawezekana na wewe uko pale umekutana na upepo wa magonjwa, umekutana na upepo wa wachawi, upepo wa mashetani, upepo wa washirikina, upepo wa majini. Unajitahidi, haupigi hatua. Yesu akawatokea akitembea juu ya maji. Yesu amewatokea. Hamwezi kumwona kwa macho, lakini amewatokea, yupo hapa, yuko tayari, amekutokea katika mateso yako, katika taabu yako, katika shida yako, amekutokea. Na alipowafikia akawaambia, jipeni moyo, changamkeni, ni mimi. Mwambie mwenzako, mguse mwenzako, mpige namna hii, mguse kushoto na kulia, mwambie changamka, ni Yesu. Petro akawa wa kwanza kuchangamka. Akasimama kwenye mtumbwi, akaanza kuchangamka. Akasema, Bwana, ni wewe, ni wewe. Kama ni wewe, nipe uthibitisho na mimi nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia, njoo. Na mimi nakwambia wewe mwenye mateso njoo, wewe mwenye tabu njoo, wewe mwenye umaskini njoo, wewe mlevi njoo, wewe mwenye laana njoo, wewe mwenye kiburi njoo, njoo. Haleluya! Njoo. Umekata tamaa, njoo. Umevunjika moyo, njoo. Petro aliposikia neno njoo, na unajua uzuri, Petro alikuwa ni mtu wa imani, imani na matendo. Akashuka Fanyaje? Akashuka, akashusha mguu, akakanyaga maji. Ti! Akaona mbona maji magumu. Akashusha mguu wa pili, akaona mbona maji magumu. Na wewe chukua hatua hapo saa hii, shusha mguu. Shusha mguu kwenye mateso. Shusha mguu kwenye mateso. Ondoa mguu wako hapo kwenye mtumbwi wa mateso. Sema amen. Akashusha tip, akatembea. Kacha, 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 kacha. Akasema haki ya Mungu, huyu ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Kaka, kaka, kaka. Kumbe mtu anaweza kutembea juu ya maji. Alafu ghafla, sema ghafla. Mpaka pale nyuma sema ghafla. Akasikia upepo. Alafu akageuka atazame. Maandiko yanasema alipouona upepo na mawimbi. Na unaposikia sasa alipouona, manake kuona ni macho. Alafu upepo manake mazingira. Alipoyaona mazingira hatari, wimbi linakuja kama hili jukwaa, akasikia sauti inamwambia umeisha. Hivi unaelewa mazingira yanazungumza? Hivi unaelewa mazingira yanazungumza? Hivi unaelewa kwamba mazingira yana vitisho? Na ndio maana sasa hivi una hofu. Maana mazingira yanakuambia yani wewe huu mwaka umalizi. Yanakuambia wewe ndio mwisho wako. Yaani wewe sijui. Yaani wewe sijui. Petro alipotazama mazingira, maandiko yanasema akaingiwa na hofu. Kitendo cha kuingiwa na hofu, akaanza kuzama. Maandiko yanasema Petro alipoanza kuzama, hakukubali azamishwe na mashaka na mazingira ya bahari. Akasema, Yesu niokoe. Inua mkono juu. Simama juu, sema Yesu. Anayefanya hivyo haraka akutane na msaada wa Bwana. Sema Yesu niokoe. Maandiko yanasema Yesu akanyosha mkono, akamshika, akamvuta, akarudi juu ya maji. Leo Yesu atakushika mkono, utatoka chini ya matatizo yako na magonjwa yako, utatembea juu katika uzima, katika amani, katika furaha. Utatembea juu ya matatizo. Sema amen, haleluya. Usitazame matatizo yako, usitazame tabu zako, usiyatazame magonjwa ulionayo, hiyo mikosi unayokuandama usiitazame. Biblia inasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba juu, kila aliyemtazama. Na unajua nyakati zile watu walikuwa wanasafiri kwenye jangwa, kwa hiyo watu wakatenda dhambi. Kwa hiyo Mungu alipeleka nyoka, nyoka wenye sumu za moto, wakawa wakiwagonga watu. Watu wakagongwa na nyoka na idadi kubwa ya watu wakafa. Hatimaye Musa akamlilia Mungu. Mungu akamwambia, sawa, nitawaponya, lakini kwa sharti hili: tengeneza nyoka ya shaba na nyoka hiyo itundike juu ya mti. Mtu yeyote atakayeng'atwa na nyoka wa sumu asitazame maumivu ya sumu ya nyoka, wala asiangalie yule nyoka aliyemng'ata. Ainue macho yake juu, atazame nyoka ulioiweka juu ya mti. Yeyote atakayeondoa macho yake asitazame matatizo, atazame nyoka ya shaba. Ile sumu ya nyoka itakuwa inayayuka. Mchana wa leo na jioni ya leo, wewe uliye na matatizo, una sumu ya mateso, una sumu ya magonjwa, una sumu ya umaskini, una sumu ya ufukara, una sumu ya laana, una sumu ya mapepo, una sumu ya wachawi, achana na hizo sumu. Inua macho yako, mtazame Yesu juu ya msalaba. Maandiko yanasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba juu, vivyo hivyo mwana wa Adamu ameinuliwa juu. Yeyote amtazamaye atapokea uponyaji, atapokea uzima, atapokea afya, atapokea Wokovu. Simama juu popote pale ulipo.
Ndugu mtazamaji, natumaini ya kwamba umeguswa na ujumbe wa neno la Mungu katika siku ya leo. Na inawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao unateseka, unaonewa na umelemewa na mizigo na mateso mbalimbali. Nguvu za giza zinakuandama, nguvu za uchawi zinatesa maisha yako, una magonjwa, umelemewa na madeni, ndoa haina amani, nguvu ya dhambi imekamata maisha yako, kuna vitu hauwezi kuacha kabisa. Neno hili ni kwa ajili yako. Yesu Kristo alikufa msalabani ili wewe upate kuwa huru. Na inawezekana wewe unayenifuatilia muda huu na saa hii hujaokoka na unatamani kuokoka ili Yesu Kristo akuondoe kwenye mateso yako. Niko tayari kukuombea, na Yesu Kristo ambaye tunamtumikia usiku na mchana yuko tayari kuyaondoa mateso yako na kuitua mizigo yoyote ile ambayo imekulemea. Ikiwa sasa uko tayari kuokoka na uko tayari kabisa kuachana na dhambi zako na kumfuata Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, funika macho yako, inua mikono yako juu, na sasa nitakuombea sala ya toba. Nitakuongoza sala ya toba, na sala hii itakuunganisha moja kwa moja na Yesu Kristo. Utasamehewa dhambi zako, na mara baada ya sala ya toba nitakuombea, na nguvu ya Mungu itakuwa hapo ulipo kukuponya magonjwa yako yote na kuondoa mizigo na mateso ulionayo. Wewe ambaye uko tayari kuokoka sasa, inua mikono yako, funika macho, fuata sala hii. Sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimelisikia neno lako, nimeamua kugeuka na kubadilika. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea kwenye maisha yangu. Siku hii ya leo nimekubali kabisa kwa moyo wangu wote kuokoka na kuachana na dhambi. Karibu Yesu ndani ya moyo wangu, unitakase, unisafishe, unioshe dhambi zangu zote, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike leo katika kitabu cha uzima wa milele. Karibu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ongoza hatua zangu kuanzia leo, na unifanye kuwa mtoto wako, nitembee na wewe katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kuniosha na kuniponya magonjwa yote. Nimeomba haya na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Sasa weka mkono wako mahali popote ambapo unaona unalo tatizo, unaumwa, hauwezi. Kama unaumwa mgongo, weka mkono wako katika mgongo. Kama unaumwa sehemu yoyote, tumboni, miguuni, mikononi, macho, masikio, chochote kile ambacho kinakutesa, weka mkono hapo sasa na kuombea, na nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka hapo ulipo na unakwenda kufunguliwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, namleta mtazamaji huyu, naweka mkono wangu juu yake mahali penye tatizo kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo ninakemea mamlaka zote za mashetani, magonjwa, nguvu za giza, mauti, mapepo, roho ya kuzimu inayotesa na kukamata maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo ninakemea maumivu ya kichwa, nakemea maumivu ya mgongo, nakemea maumivu ya tumbo, nakemea maumivu ya kiuno, nakemea maumivu ya miguu, nakemea maumivu ya macho, nakemea maumivu ya masikio. Kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea afya. Ninakemea maumivu ya kifua kwa jina la Yesu. Wewe pepo uliyekaa hapo kifuani, toka achia. Wewe pepo uliyekaa hapo tumboni, toka achia. Maumivu na mateso mbalimbali, mizigo ya mateso, mizigo ya mashetani, mizigo ya mapepo, mizigo ya wachawi, mizigo ya nguvu za giza, kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea afya, pokea neema, pokea kibali, uwe mzima. Ewe pepo mchafu unayemtesa huyu, toka umwachie, toka umwachie, toka umwachie, toka umwachie, toka umwachie, kwa jina la Yesu. Ewe shetani, ewe pepo, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka achia maisha ya mtu huyu, toka achia hiyo ndoa, toka achia watoto wake, Toka achia mume wake, toka achia mke wake, toka achia kazi yake, toka achia biashara yake, toka achia mashamba, toka achia miradi yake, toka achia afya yake, toka achia uhai wake kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mauti, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu, popote pale ulipokamata maisha yake, pepo roho ya mauti, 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 toka mwachie huyo, toka mwachie huyo, toka mwachie huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chomoka achia maisha yake, chomoka achia nafsi yake, chomoka achia huo mgongo, chomoka achia hilo tumbo, chomoka achia kifua, chomoka achia kichwa, chomoka achia miguu, chomoka achia mikono, chomoka achia kila mahali, chomoka achia kiuno, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea afya, pokea neema ya Mungu. Inuka wewe uliyelala hapo kitandani, pokea uzima. Uliyelala chini hauwezi, pokea afya kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima, funguka uwe mzima. Ewe kiziwi na kipofu, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nguvu iliyofunga maisha yako imekuachia sasa, imekuachia sasa, imekuachia sasa, imekuachia sasa, imekuachia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, uwe mzima. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji wa mtu huyu, asante kwa ajili ya afya ya mtu huyu. Kuanzia sasa nimetamka afya juu yake, nimetamka uzima juu yake, na maisha yake hayatabaki kama yalivyo. Kwa mamlaka hii ya jina la Yesu, amefanyika mzima, amefanyika mwenye afya, mateso yametoweka, mateso yamekoma kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki mtazamaji. Mimi ni mchungaji na mwinjilisti Pascal Linus Mjili, mchungaji wa kanisa la EAGT lililoko maili 6 Ngara Mtoni hapa jijini Arusha nchini Tanzania. Karibu sana, endelea kufuatilia vipindi vyetu na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Na ikiwa unahitaji maombi, ushauri na mambo mengine mbalimbali ambayo ungehitaji msaada wa kiroho kutoka kwangu, usisite kuchukua namba yangu ya simu ambayo iko hapo chini ya skrini yako. Naam, utawasiliana nami moja kwa moja, nami nitakushauri ikiwa unahitaji ushauri, nitakuombea ikiwa unahitaji maombi, na ikiwa unahitaji ufafanuzi wa jambo lolote, niko tayari kukuhudumia. Mungu akubariki sana. Hadi wakati mwingine, ni mimi Pascal Linus Mjili, mchungaji na mwinjilisti wa kanisa letu zuri la EAGT hapa maili 6 jijini Arusha, Tanzania. Amen. Amen.
EAGT.